Walimu wa madrasa za Qur'an kisiwani Pemba wamehimizwa kuendelea kukifundisha kitabu hicho kitukufu kwa jamii licha ya changamoto kadhaa walizonazo ikiwemo ufinyu wa kipato cha kujikimu kimaisha na zaidi watarajie malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ushauri huu umetolewa na katibu wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Chake Chake kichama Maalim Saleh Nasr Juma alipokuwa akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu katika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani yaliyoandaliwa na uongozi wa Madrasa Islamia ya Kwale Chake Chake kwa kushirikiana na kamati ya kina mama wa madrasa hiyo.
Nichukue fursa hii sasa kutoa nasaha tu kidogo kwa walimu. Kazi ya ualimu, waheshimiwa wa madrasa, ni kazi ngumu, ni kazi ngumu na ina changamoto kubwa, na kilipo cha kazi hii tusitegemee zaidi kukipata hapa tulipo duniani, tukitegemee zaidi kukipata huko tunakokwenda, kwa sababu hii ni kazi ambayo ni kazi ngumu zaidi ya mfinyanzi. Mfinyanzi au sonara, sonara yeye huwa anachukua pande la dhahabu kulitengeneza pete, lakini pete ile halafu anavaa mtu huyu mmoja tu, wewe unamfinyanga yule mpaka anaweza kusoma harufu, anasoma na aya. Kwa hivyo kwa kweli kazi yao ni kubwa na nzito, na hatimaye walimu hawa hawa wanamhifadhisha Qur'ani. Qur'ani wanahifadhi hapa tumeona hapa juzuu 1, juzuu 5, juzuu 10 na 20 zitakuja. Kwa vile kazi hii ya kumtoa mtu kuwa hawezi kusoma hata neno moja, hawezi kusoma aya hata moja, ukamfanya aweze kuhifadhi juzuu 1 mpaka 20, ni kazi kubwa na ni kazi ya kuendeleza vipaji. Kwa hivyo hii ni kazi kubwa na malipo yenu inshallah mtayapata kwa Mola biidhnillah.
Saleh ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye mashindano hayo amesema kwamba atatumia nafasi yake kisiasa kuishauri serikali kuangalia uwezekano wa kuweka maslahi ya walimu wa madrasa nchini.
Inshallah biidhnillah tutatumia fursa hiyo ya kuwaeleza walioko madaraka, watu ambao wamo katika taasisi yangu na wamo katika vyombo vya kutunga sheria na serikali. Nitawaeleza taasisi yangu ina mawaziri vile vile, taasisi yangu ina wawakilishi wa bunge pamoja na makamu wa rais. Kwa hivyo inshallah biidhnillah hizi changamoto mlizonazo inshallah tutaendelea kuzieleza mpaka pale ambapo walau nafuu katika elimu ya madrasa inapatikana biidhnillah.
Nao baadhi ya wajumbe wa kamati ya kina mama wa madrasa hiyo wamesema kuwepo mashirikiano na nia ya dhati baina ya uongozi wa madrasa hiyo na wazazi ndio chachu ya mafanikio makubwa, ikiwemo kuendelea kufanyika kwa mashindano hayo misimu mingine, sambamba na kuziomba taasisi wana umuhimu wa kuzisaidia madrasa ili ziweze kujiendesha kiuchumi.
Kilichotufanya kituvutie mpaka tuweze kuandaa hivi, bali Mwenyezi Mungu tu ndiye aliyependa swali kama hili. Tukakaa kitako mami harusi na kutufuata kama wazazi wa watoto, akatuunganisha kwenye kamati. Wale mawanasiasa wajitahidi na fitina zinazotokea mitaani, maana wajua tena jambo la heri hadi lije hili na lile, waweze kupigana kifua kuweza kusubiria.
Changamoto tunazozipitia katika kuongoza mashindano haya, kwanza ni kama fedha, pesa kidogo ni tatizo, kwa sababu sisi kamati hatuna kitu, tumaskini na walimu wetu ndo kama hivyo, na wazazi wetu hawana kitu. Sasa misaada kidogo iko chini tunayopata, kwa maana wale washiriki wetu tunawapa kile kiwango tunachowapa ni kidogo sana. Wito wangu kwa taasisi na serikali, tunaomba ushirikiano, atusaidie sana katika mashindano ya mwakani tunaotarajia kufikia. Kiasi tulichowapa kuwazadia mara hii wanafunzi wetu kizidi zaidi ya hapo, kwa sababu kipato ni kidogo tulichowapa.
Nikiripoti kutoka hapa mkoa wa Kusini Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.